Kama nahodha, kama legend wa timu inapata nguvu, hasa ukizingatia maisha yake yalivyokuwa pia ndani ya Yanga. Lakini Mohamed Hussein ndo kwanza yuko fresh, amesaini mkataba ndani ya Yanga, anakwenda, na sio tu mchezaji ambaye anakwenda labda ukahisi kwamba labda ukawa unamwekea viulizo, yani ni mtu ambaye anakwenda kabisa kuweka nguvu yake pale, na huwezi jua itawafaa kiasi gani kuelekea huo msimu unaokuja. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu kinaitwa timing, pengine naye jambo lake litakuja, lakini sio kwa sasa, kwa sababu bado anaonekana anakwenda kuongeza nguvu kwa mpinzani kutokana na situation yake jinsi ilivyo.
Kama mimi ningekuwa miongoni mwa hao wachezaji waliotajwa kwenda kuagwa hapo, nisingeenda hiyo siku ya tukio.
Ukimaanisha?
Simba wana mtindo wa kuchafua taswira za malegend wao kwa maksudi kabisa.
Fafanua.
Nilikuwa nasikiliza hata hoja za timu kwamba saizi Mohamed Hussein ana impact, ana vitu kama hivyo, kwa hiyo inakuwa ngumu. Lakini ameondoka Aishi Manula akiwa hana impact, hawajamtumia kabisa season iliyopita. Lakini huoni heshima yote ambayo anapewa, na hajaenda Young Africans, ameenda Azam. Kwa nini saizi, yes, kwa nini saizi hapewi ile thamani?
Na amewahi kuwa Tanzania 1.
Yani huoni ile thamani ya Aishi akiwa anazungumzwa kama legend wa Simba? Nani waloichafua hiyo taswira ya Aishi Manula ndani ya Simba? Ni Simba wenyewe.
Lakini hauoni kwamba ni vitu vya kawaida kwenye mpira kutokea kwamba ukienda upinzani ile value ambayo ulikuwa nayo hapa?
No, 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 no. Yani Aishi hajaenda upinzani.
Na labda nikuulize,
Aishi kaenda Azam.
huoni kwamba kwa namna alivyoondoka Aishi hata timing ya kulifanya jambo lake sasa pia ingeleta mkanganyiko?
Sio, unajua sio issue, sio kufanya. Issue ni kama uongozi wa club kwa wachezaji wenu ambao wamewafanyia makubwa, mnatakiwa kulinda taswira za wachezaji wenu ambao wamefanya makubwa kwenye hizo taasisi.
Kwa sababu pia wamebeba taswira za club.
Yes, no matter kimetokea nini kati yenu. Lakini kama mchezaji amefanya makubwa kwenye taasisi fulani, viongozi wana wajibu wa kuilinda hiyo nguvu ambayo mchezaji ameiweka kwa muda mrefu. Simba wana wachezaji wengi ambao wametoa jasho lao la mwisho kuipambania ile club katika nyakati za mafanikio yao. Walivyokuja kuondoka, heshima yao yote imefutwa. Miongoni mwao ni Aishi. Saizi ukimtaja Aishi ndani ya Simba, ni kama umetaja hamna kitu, kwa jinsi ambavyo walivyoichafua taswira yake. Angalia mazingira ambayo ameondoka Mohamed Hussein, jinsi ambavyo wamemtengenezea yale mazingira. Lakini tuongee uhalisia, kosa la Mohamed Hussein ni nini? Mohamed Hussein ameshindwana na Simba kimaslahi, amepata sehemu ambayo yenye maslahi bora zaidi. Kama mchezaji atafanya nini? Na huko nyuma alishawahi kupitia baadhi ya sitofahamu, mchezaji angeweza kufanya nini? Wameshindwana kimaslahi. Sio tu Simba, Young Africans msimu huu wameshindwana kimaslahi na Khalid Aucho. Khalid alikuwa anataka mkataba wa miaka 2, Yanga akiangalia umri wa Khalid na record injury zake hawezi kutoa mkataba wa miaka 2. Yanga wameachana naye. Umesikia sehemu yoyote Yanga wameharibu taswira ya Khalid Aucho? Hadi mpaka tunapozungumza mashabiki wa Yanga wana wasiwasi kwa nini viongozi wao wamemwacha Khalid Aucho. Khalid Aucho asingeweza kusaini Simba. Simba wangemtaka Aucho, kwamba huku Yanga wamesema hawatoi miaka 2 kwa Aucho. Simba angesema tunatoa miaka 2, Khalid asingeweza kusaini Simba.
Pengine angesaini.
Umeona sehemu yoyote Yanga akiharibu taswira ya Khalid Aucho? Si wameshindana naye kimaslahi? Yaani ni same same situation. John Bocco hakutoka Simba akaenda Yanga wala Azam, ameenda JKT.
Kwamba Aishi na
Alivyoondoka ameondokaje? Juzi tu hapa kwenye andiko la Ahmed Ally alivyokuwa anasema sijui Mohamed Hussein ameondoka, hii ni right timing, tulishawahi kumuongezea mkataba kapteni wetu, tukaona majeraha aliyopata, tukusaidia kitu. Yaani mchezaji alishaondoka muda mrefu, lakini bado unamtumia yeye kama kwenye mifano mibaya kwamba tulimpa mkataba hakutusaidia chochote na nini. Bro, one season ambayo mchezaji amesumbuliwa na majeraha, bado unaendelea kumkandamizia kwenye mifano mibaya mchezaji ambaye ameipambania club kwenye mafanikio ya miaka 4 yote. Sio mchezaji mmoja, ni wachezaji wengi. Wakati Mkude anaondoka Simba, Simba alikuwa na uhitaji na Mkude. Mkude si alikuwa zake majeraha, mara ana kesi hizi, ana kesi hizi. Hata kwenye first 11 hakuwepo. Hata kwenye mazoezi unasikia sijui mara hivi vitu kibao. Simba hamumhitaji tena.
Ametokea anapata deal ya Yanga, unataka aache hizo pesa? Kwa hiyo sio mchezaji mmoja, ni wengi ambao kwa hiyo
Lakini hapo Nasir huoni suala zima la pengine ni utani wa jadi ambao umepitiliza. Mimi ukienda kwenye upande wa upinzani, na najua kabisa ni upinzani, siwezi kusifia mchezaji ambaye tayari yuko upinzani.
sasa mimi sijataja tu mchezaji ambaye ameenda Yanga peke yake.
Ni uongo. Lakini umetaja timu ambazo pia ni washindani.
Aish kaenda wapi?
Azam
Bado tunazungumzia Azam ambaye pia hauwezi kumweka mbali
Boko
alienda JKT, yes.
na
JKT pia ni wapinzani kwa John Bocco.
Au washindani.
Au ni washindani?
sasa scenario hiyo inakuwa ni tofauti kidogo.
Sasa ujue kama hawa watu kuna namna wana tabia ya kuchafua taswira ya malegend wao.
Lakini kwa Bocco hakufanya hivyo, sio?
Hawakufanya na wakati Ahmed juzi tu hapa katoka kuandika, au hata vile walivyokuwa na force kumstaafisha wakamfanya hivi. Ni legend wenu, hata kama anapitia nyakati ngumu, mnatakiwa kulinda taswira yake.
Hivi ilikuwa ni kumstaafisha, ilikuwa ni makubaliano na akaenda mpaka kusoma?
Alienda kusoma mchezaji hizi kozi za ukocha ni kitu cha kawaida, lakini kuna namna unaona aliwahi kusoma, lakini huku ukisikia wanavyo
Kwa sababu hata Aggrey Morris alikuwa anasoma akiwa bado yuko Azam.
Sasa mimi sidhani kama kulikuwa kuna shinikizo pengine la kumlazimisha kumstaafisha.
shinikizo.
I don't think so.
Unajua wakati John Bocco yupo Simba zilikuwa zishaanza kutoka taarifa amestaafu. Ghafla watu wakashangaa anasajiliwa JKT kama mchezaji.
Ingawa pia tuweke angalizo, hatukuwa tunajua makubaliano yao ya ndani.
Watu wakashangaa. Hatukujua makubaliano yao, lakini ulikuwa ukisikia upande wa Simba wanapo treat situation ya John Bocco ni kama huyu kashastaafu na hivi na hivi. Na ndio maana ukitaka kujua kwamba hakuondoka katika njia ambayo ni nzuri sana, kwa nini wakati anaondoka ule ule, wakati ule ule anaondoka anaenda JKT, hawakusema kwamba tunamshukuru legend wetu, tunampongeza, sijui tutamuaga na nini. Aliondoka tu juu juu na baadhi ya maneno alipita pale.
Mkude walisema wangemwaga lakini hakutokea siku hiyo.
Na sasa na mimi ninavyosema hivi, mfano hapa sio mmoja tu, ni wachezaji wengi. Nimetaja John Bocco, nimetaja Aishi Manula, nimetaja Mkude, nimetaja nani mwingine? John Bocco, Aishi Manula, Mkude, Mohamed Hussein. Wote hawa nasingizia. Yaani wote hawa.
Lakini bora Hatim, bora ukimya au bora hiyo angalau tumeisikia kutoka kwao kwamba ndio muda sahihi wao wameona kama club kuweza kuaga hawa wachezaji.
Lakini nafikiri kwanza kila taasisi ina utaratibu wa kuendesha mambo yake. Unajua kitendo tu cha kwamba watawaenzi legends wao siku ya Simba Day, maanake tayari wana acknowledge mchango wa hawa watu. Kama ingelikuwa ni watu ambao labda mathalan hawa acknowledge kabisa hichi kitu, maanake wasingekuwa wamekiweka kabisa kwenye mipango.
Wangeweza kukaa kimya.
Isipokuwa sisi tunakuwa tuna matarajio au tunakuwa tunataka kwamba baada ya muda fulani kitu fulani kitokee. Mwisho wa siku kila kitu kina utaratibu wake, na to be fair kwa Simba, sio kwamba labda najaribu kutetea au kitu kama hicho, lakini wapo baadhi ya wachezaji wengi wa zamani ambao wapo kwenye klabu za Simba, kina Mgosi na watu wengine ambao wapo kwenye zile klabu. Yani yes, Matola yule pale kocha msaidizi, wamekuja watu wameondoka, lakini yupo pale.
Matola.
Kwa hiyo pia tunapotaka kuweka assessment ya vitu tuangalie pia pande mbili, kwa sababu mtu atakuja atatoa mfano wa Matola, amekuwa kocha msaidizi chini ya makocha mbalimbali kwenye benchi la ufundi la Simba na mpaka leo yupo, lakini Mgosi yuko kwenye timu za wanawake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuja unakuta kwamba pia kumbe kuna namna ambavyo unapokuwa unaweza kuweka kitu chenye thamani hata kwenye mabenchi ya ufundi na kwenye baadhi ya sehemu tofauti tofauti za klabu, Simba wanaweza wakakufanya ukawa sehemu ya familia yao. Lakini narudi pale pale, kila kitu pia kinakuja na timing. Kwa hiyo kitendo tu cha kwamba wameamua sasa hivi kumuenzi Bocco pamoja na Mkude hivi sasa, wameona ni timing sahihi.
Lakini hapo kabla hujamalizia timu, kipindi ambacho John Bocco alikuwa ni captain, nahodha wake alikuwa nani?
John Bocco ndo alikuwa captain, ndo nahodha.
I mean msaidizi wake alikuwa Mohamed Hussein.
Eti
Mohamed
Mohamed Hussein, yeah.
Mohamed Hussein.
Hussein.
Si ndio ameondoka naye?
Yeah.
Kwa nini usingeunganisha huko kwamba nahodha?
Labda muda wa Mohamed Hussein haujafika.
Timing. Unajua nikwambia kitu kimoja. Haya matukio ya Simba Day kwani si yanafanyika kila mwaka? Kwani kuna shinikizo kwamba lazima watu wote waagwe siku moja?
Hapana.
Kila kitu kina timing yake, na unarudi pale pale, kila taasisi itakuwa na utaratibu wake
Hata Okwi.
Unajua mimi
Okwi alikuja
kufanya vitu
subiri
kuagwa kama
vyao.
niambie kitu kimoja.
misimu miwili mbele hivi.
Mimi sina shida na Simba kuamua kuaga wachezaji wao muda gani. Lakini shida yangu mimi ni kwamba hawa wachezaji wa hivi karibuni taswira zao zinachafuliwa, alafu baadaye ndo wanakuja ambiwa tunawaaga. Hivi ni yoyote hapa atajibu hili swali. Ikitokea Simba Day ya miaka 5 inayofuata, Simba akisema hii ndio right timing yetu sisi, tunataka tuje tukuage Aishi Manula, Wewe sawa ni
Ni sawa kwa upande wao, si ndio mipango yao Nasir?
Si maamuzi tu.
sawa, subiri basi sijamaliza swali. Wewe kama ni Aishi Manula ama kama ni msimamizi wake au kama ni ndugu yake, utakubali Aishi aende akaagwe na Simba miaka 5 bila?
Taangalia willing yake, yeye iko tayari.
It's not, sio willing tu, na sio tu kuhusu timing ya Simba wao kama Simba, lakini Simba wamechafua kiasi gani taswira ya Aishi? Simba wamemfanyia nini Aishi?
Aishi alipata majeraha. Alipopata majeraha akarejea, lakini hakurejea vizuri sana. Akaendelea kuwa na hudumu ndani ya Simba akiwa na majeraha. Wakaja magolikipa wengine wenye viwango kwa kipindi hicho. Manula akawa kama ni chaguo la tatu hivi.
Chaguo la mwisho, tumia chaguo la mwisho, maana halikuwa na namba
La tatu.
hivi.
Sasa
Sababu kwenye benchi alikuwa anakaa.
Hiyo yes,
hiyo Nasir pia si ni mipango ya mwalimu?
Kwenye benchi zipo siku alizokuwa anakaa.
unajua alikuwa anakaa kwa nini hivi? Unajua hizi club nyinyi mnaweza mkazifikiria kihivi hivi. Mimi nitakwambia kitu kimoja, chaguo la mwalimu. Wameenda pre-season, mwalimu kawaona wote hawa wachezaji, kaona kwamba chaguo la kwanza ni Kamara, chaguo la pili ni
Alikuwa Ali Hussein,
Hussein, chaguo la tatu Hussein Abel.
Abeli.
Aishi chaguo la ngapi? La nne.
Ali Salim alikuwa namba 2, la 3.
Abel chaguo la tatu, Aishi chaguo la nne. Kwa level ya Aishi kumweka chaguo la nne, kwa senior goalkeeper kumweka chaguo la nne maanake haumhitaji, si ndio?
Sio hivyo, pengine kiwango kilichuka kidogo hapa. Kwa hiyo ndo
Huwezi kuwa mchezaji chaguo la nne afu tukasema unahitajika kwenye position ya goalkeeper. Na ndio maana timu nyingi hazina goalkeeper wanne senior, wana wakienda sana ni watatu ama wawili na kijana mmoja. Kwa hiyo tukikuweka chaguo la nne na ni senior, maanake hatukuhitaji. Sasa issue sio kuto kuhitaji. Aishi alibakisha mkataba mwaka mmoja, sio? Azam walikuwa wanamhitaji. Kwa nini Simba asingefanya biashara?
walikuwa wanamhitaji bado pia.
Walikuwa wanamhitaji na ushasema umemweka chaguo la nne. Senior goalkeeper unawekwa chaguo la nne.
Sasa Nasir, huwezi kuwapangia watu, huwezi
Serious?
Nasi.
kuwapangia.
Mimi siwapangii, lakini naona dhamira.
Kwani Nasri, tuulize swali moja. Kwani klabu wewe hujawahi kusikia klabu zingine zikiwa zinatofautiana na malegend na malegend wakawa hawaondoki vizuri, lakini baadaye wakareconcile ile watu wakaja wakaeleana baadaye? Kwani Casillas aliondoka vipi Madrid? Tuchukue mfano wa Casillas Madrid ilivyokuwa.
Sasa Casillas kulikuwa hakuna mwelewano baina ya Casillas na nani?
Kulikuwa hakuna mwelewano baina yake na viongozi wa Madrid.
Miongoni mwao waliosababisha zaidi ni nani?
Wewe ndo niambie, lakini kiufupi ni kwamba hakukuwa na maelewano na akaondoka, lakini baadaye uongozi ukaja ukamwandalia press conference, akaja akahutubu.
Uongozi.